Nimetoa nguo chafu. Kesho inabidi uamke na uzifue kwa sababu sina nguo za kuvaa.
James, kwa ndo hicho tu ambacho umeniitia?
Kwani wewe unaona ni kazi ndogo hiyo?
Kwani ngoja. Hivi wewe unashindwa vipi kufua nguo zako James? Maana sikuelewi kabisa. Ni mchezo gani mnanifanyia hapa?
Tumekuwa wawili tu mimi na wewe Ana. Hivyo siku zote nimekuwa nikitamani kuwa na ndugu wa kiume, yaani kaka ambaye atatulinda. Na nilivyomuona Kevi, nimetokea kumpenda sana kama ndugu yangu.
Ila umenifurahisha. Yaani leo ndo mwanzo tu watu wameshaanza kugombana.
Ila kama unavyoona mama, sidhani kama Amy atanipa nafasi ya kuwa karibu na Kenny. Maana anaondoka asubuhi na kurudi jioni, na akirudi anamganda kama hivi.
Hiyo wala usijali.
Yeah, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda.
Cheza michezo yako yote, lakini usicheze na maisha ya Ana, maana hiyo ndo sehemu ambayo sitakusamehe. Najaribu kuwa mstaarabu kwako, lakini wewe unataka kunipanda kichwani. Unakaa nyumbani kwangu, tunakuhudumia. Ana amekuwa mwema sana kwako, lakini wewe unataka kumfanyia mabaya. Una roho mbaya sana we binti.
Ulitaka nifanye nini? Ulitaka kunifukuza? Na ulimwambia Ana atafute mfanyakazi. Nilifanya kujihami tu. Mimi kosa langu liko wapi?
Hapa ni nyumbani kwangu. Nikitaka kukutimua muda wowote naweza kukutimua kama mbwa. Uko hapa kwa hisani ya Ana tu. Ana ndo anayetaka wewe uwepo hapa na upo hapa kwa ajili yake. Lakini wewe umejaa tamaa na zinaa.
Kwani kuna shida gani tukipeana raha? Nakupenda sana Kelvin, kuliko hata huyo anakone mng'ang'ania.
Shika adabu yako wewe. Ukicheza na maisha ya Ana tena nitakupoteza na hakuna atakayejua umepotelea wapi.
Mwenyewe? Si umejionea mwenyewe mama yako alivyokuwa anamsukumizia yule binti mbele yako? Au hujaona?
Mke wangu, unarudi tena kule kule.
Ndiyo, kwa sababu namuona mtu ana mpango wa kuharibu ndoa yangu.
Mtu ndo kwanza amefika leo. Punguza papara Emi. Unaweza kumsingizia mtu kwa kitu ambacho hana kabisa mpango nacho. Hivi unakuwaje wewe Emi, mke wangu? Unakuwaje?
Unanilaumuje Keni? Na wakati kabisa unajua mamako hanipendi. Mara ghafla akamleta mwanamke humu humu ndani na anacheka naye na kuongea naye. Hivi unahisi nitaacha kufikiria mabaya?
Mke wangu, hapa ni nyumbani kwako wewe hapa. Ukiona mambo yanaenda ndivyo sivyo, unaweza kumfukuza. Kwani shida ni nini mke wangu?
Kama ameletwa na mama yako na dada yako, hauwezi kabisa kuniruhusu mimi nimuondoe.
Mimi nitakusapoti. Mke wangu, mwanamke ninayempenda ni wewe tu. Ni wewe peke yako. Na hilo halitobadilika. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Nimeitisha kikao hiki kwa sababu nataka tuzungumzie kuhusu kilichotokea jana usiku. Mdogo wangu Rebeka, sikupenda kwa kweli kile ulichokizungumza jana. We ni mtu mzima. Unawezaje kuongea maneno ambayo unajua yataweka misunderstanding? Hata hivyo, kama kuna tatizo, basi ungekuja kuzungumza na mimi na sio kuja kuongea vile. Hivi unajua ilikuwa imebaki kidogo niwe na pressure.
Samahani, sikufikiria kile nilichokuwa nakiongea kwa wakati ule.
Basi inabidi uanze kufikiria sasa.
Mdogo wangu, sio kwamba Kivi anakuchukia, ni kwa vile hajakuzoea tu.
Usimsemee, yuko hapo yeye aongee, asije akajirudia kama yale.
Shemeji, kusema ukweli sio kwamba nakuchukia. Lakini unatakiwa ukumbuke kuwa wewe ni shemeji yangu. Sijakuzoea na sijakufahamu vizuri. Na ndio maana pia sitaki kukuzoea kupitiliza. Nataka kuwe kuna gap katikati yetu. Ili kuwe kuna kuheshimiana. Si ndio shemeji?
Umemsikia mwenyewe. Na pia Kivi sio mwongeaji. Inabidi tumuelewe. Usimchukulie vibaya.
Basi yaishe, nimeshaelewa.
Nashukuru kila kitu kimeisha. Sisi ni familia. Tuishi kwa amani na upendo.
Usijali, haitojitokeza tena.
Kama umemaliza kikao inabidi niwahi kazini sasa.
Sawa babe.
Shem, sijui ana alikwambia
Kuhusu nini?
mimi kutafuta kazi. Nyumbani sikuwa na kazi yoyote ile. Nilikuwa naomba pindi atakapojifungua na kukaa sawa, nije kufanya kazi ofisini kwako.
Tutaona muda utakapofika.
Nitashukuru sana endapo utanisaidia.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke kuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni.
Wow. Princess wangu amependeza sana jamani.
Niache usinishike.
Natumai mko tayari sasa.
Ndio, tuko tayari. Clara, tuondoke.
Nataka tu baba yangu anipeleke shule, sio wewe.
Clara, tulishazungumza kuhusu hilo lakini. Na
Sawa. Wala haina shida. Basi sawa, uenda na baba. Alafu muda wa kutoka nitakuja kukuchukua, sawa? Nitakupeleka kula ice cream. Sawa mwanangu mzuri? Ah, nenda shule na baba.
Clara, nisubiri hapo nje.
Sawa.
Kwa nini unafanya hivi lakini? Clara anatakiwa akubaliane na mabadiliko haya. Kumweka mbali na kumruhusu afanye kila kitu wala sio suluhisho.
Jack, kwani wewe huoni? Hofu kubwa ya Clara kwa sasa, anahofia kuwa anaweza kumnyang'anya baba yake. Zaidi ya kutumia muda wako mwingi na mimi, anatakiwa kutumia muda wake mwingi na wewe kama zamani, ili asijisikie upweke.
Suzi, hii ni familia yake sasa. Anatakiwa awe karibu na sisi sote ili aweze kuzoea.
Lakini hatutakiwi kumlazimisha kuadapti mazingira, Jack. Anatakiwa kukubaliana nayo taratibu. Wewe nenda kampeleke shule, alafu mimi baadaye nitamfuata. Nitajaribu muda huo kutengeneza bondi yangu na yake.
Sawa, tutakutana ofisini.
Sawa.
Lakini wangu
Habari za asubuhi Ken.
Nzuri, sijui wewe.
Nzuri pia. Kifungua kinywa kiko tayari. Lakini pia tunaweza kuongea kuhusu afya yako.
Afya ya mama imefanyaje?
Hutaki kujua amelalaje na ameamkaje?
Oh. Sikujua kama na wewe umekuwa nesi au daktari.
Nilijua kwa kuwa niko hapa kwa sababu namwangalia, nilijua itakuwa ni vizuri ukijua kutoka kwangu maendeleo ya afya yake.
Kama nitataka kujua afya ya mama, basi nitamsalimia aniambie mwenyewe. Na sio kwamba hajiwezi kuongea.
Shikamoo mama.
Marahaba. Kwani kuna tatizo gani lakini? Mbona huyu binti ameongea kwa upendo tu na kujali?
Sina muda wa kukaa na kuongea mama. Nawahi kazini. Kwa elimu.
Haya. Furahini. Mume wangu ameenda kazini bila kunywa chai. Kwa nini? Mfurahi.
Hivi mimi ni mshenzi eh? Kwa hiyo ameniona mimi ni makini sana wa kula. Eh? Si umeona alivyonidharau? Eti hamwani kama
Usijali mama, punguza pressure. Huyu hapa akishaondoka kiburi chake chote kitaisha. Ana siku chache tu na siku zake zinahesabika za kukaa humu ndani.
Na hicho ndicho kinachonipa matumaini. Siku akuja kumtoa huyu nyoka humu ndani.
Yaani siku nitakujifungua sipati hata picha na nilivyomuuga.
Nakujua we cha uoga.
Suzi. Jamani. Karibu. Asante. Rebeka, kamletee mgeni kiti.
Za siku
Nzuri. Leo hujaingia kazini?
nimeenda, lakini nimeona ni bora niondoke tu, kwa sababu akili yangu haifanyi kazi kabisa yani. Nikaona ni bora nije kwako tu.
Kuna tatizo?
Ndiyo, yani Ana, sikujua kama mambo ya ndoa yana shida kiasi hiki.
Imekuwaje tena? Mume wako ni msumbufu au?
Ndiyo, mume wangu ana mtoto ambaye alizaa na mwanamke wake wa kwanza. Sasa yule mtoto kipindi niko katika mahusiano na Jack, tulikuwa tunapatana sana na alikuwa anataka sana niwe mama yake, lakini baada ya kuolewa na Jack na kuhamia pale nyumbani kwao, yaani amebadilika ghafla tu, yaani amekuwa na fujo balaa, na mbaya zaidi anataka niondoke eti anasema nimwache na baba yake, eti anamtaka mama yake arudi pale kwao.
Ajabu. Hakuna kitu kimetokea?
Hakuna kitu chochote kilichotokea.
Utakuwa umefanya kitu. Maana nyie mama wa kambo, matatizo kweli. Huwezi ukawalea ukampenda mtoto mwanamke mwenzio. Hata mimi siwezi.
Rebeka,
Nini? Kwani nimekosea? Labda utakuwa umefanya kitu cha kutaka kumfukuza mle ndani. By the way, utakuwa umefanya jambo la maana sana ili mama yake aje amchukue. Kwa nini umlee mtoto wake na wakati yeye yupo anakula bata?
Sio hivyo, nampenda sana yule mtoto, yaani kama mama yake kumzaa vile. Usiongelee mambo usiyojua. Alafu kingine, kumnyanyasa mtoto wa mtu kwa makosa ya wazazi, huo ni uenda wazimu. Hii dunia tunapita, na mimi nitakuja kuzaa mtoto wangu, ikatokea Mungu akanichukua, atakuja kulelewa na watu wengine. Je, wakimfanyia mtoto wangu vitu ambavyo mimi namfanyia mtoto wa watu, unadhani nitajisikia vizuri?
Sawa. Utakuwa mama wa kambo wa kwanza mwenye roho nzuri. Jitahidi, utapokea tuzo mama.
mimi nakushauri mpe muda mtoto. Nahisi baada ya kukuona ndani, akaona ni bora zaidi mama yake angekuwepo. Mpe muda na usiache kumuonyesha upendo. Nadhani utalipita hili.
Asante sana Ana, yaani nilikuwa nahitaji sana mtu wa kuongea naye.
Una roho nzuri sana Suzi. Nina hakika utalipita na hili.
Asante.
Ni ujinga kuolewa na mwanamume mwenye mtoto. Matokeo yake ndo kama hayo. Oho.
Sasa mimi natoka, naenda kuhangaikia kazi.
Hela ya kula sasa.
Leo mchana hatuli kwa sababu hatuna luxury ya kula milo mitatu kwa siku. Kwa hiyo inatakiwa tubane budget.
Tunabanaje bajeti? Akati hatujanywa hata chai.
Kukosa mlo mmoja hauwezi kukuua, utakula jioni.
Mimi nimetoka kufua na kufanya mikazi kibao. Je, inaniuma James.
Subiri mpaka atakaporudi. Jishikilie wewe.
Hivi ni limbwata gani umempa Ken kiasi kwamba haoni wanawake wengine?
Sidhani kama hicho ndio kilichokuleta. Umekuja kumhudumia mama. Baki kama mhudumu. Na muda ukiisha utaondoka kama mhudumu.
Kwa mtu tasa una kiburi hivyo. Ungekuwa unazaa sijui ingekuwaje.
Huyu tasa unamzungumzia wewe. Ameolewa na ana mji wake. Na sio kama wewe uliokamilika. Lakini bado unahangaika na kutapatapa na wanaume za watu.
Na kuonya. Umekuja humu ndani kama mhudumu, basi baki kama mhudumu na si kuvuka mipaka yako. La sivyo sintakuacha salama. Huyo mama mkwe na huyo Nasma, kama amekupa matumaini ya kuwa na Keni, basi wamekudanganya, kwa sababu ndoa yangu ya mimi na Keni haiwezi kuvunjika hata kidogo. Acha kujipotezea muda binti.
Ni kweli nina shida, lakini sidhani kama ni hiyo shida unayofikiria wewe.
Ulifanya kama alivyokuambia?
Ndiyo mama.
Wow. Mtoto wangu mzuri sana. Nakupenda sana. Na mama atakuletea zawadi. Na nikirudi nyumbani nitakupeleka sehemu nzuri tukatembee na ukale pizza.
Pizza, pizza, pizza. Lakini mama, Mama anaonekana hana furaha kwa ajili yangu.
Sio mama yako yule. Na ufanye nilivyokuambia. La sivyo Suzi atakuja kutenganisha na baba yako. Na ole wako usipofanya kama ninavyosema, nitaondoka na hautoniona tena.
Mama, naomba usiondoke. Nitafanya kama ulichoniambia. Usiniache mamangu.
Mama, nitafanyaje kazi iliyonileta hapa ikiwa mimi ananizuia kila upande? Yaani Keni akirudi nyumbani tu muda wote wako. Nahisi kama ameanza kunishtukia.
Unamaanisha nini kuwa amekushtukia?
Leo ameniambia kuwa wewe na Nasma mnanidanganya kwa mipango yenu.
Achana naye. Hajui lolote. Anajihami tu.
Lakini natakiwa kuwa karibu na Keni ili niweze kufanikiwa. La sivyo, kukaa hapa ni sawa na kazi bure. Na siwezi kuingia chumbani kwao Keni akiwa.
Usijali. Nakutafutia muda kuwa karibu na Keni. Wewe mwenyewe tu.
Nitashukuru sana mama.
Basi. Endelea na mapambano. Kazi ndio kwanza inaanza.
Natakiwa kumzuga huyu kikongwe wakati usiku nikiendelea na mipango yangu.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia. Nami